Tunaambiwa kwamba Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka viongozi wanaosimamia taasisi zilizopo chini ya wizara hiyo kubuni mikakati ya kukabiliana na upungufu wa vifaa tiba kwenye hospitali hapa nchini. Mwalimu aliyesema hayo wakati akizungumza na wakuu wa taasisi za afya za Ocean Road, Muhimbili, Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA pamoja na Bohari Kuu ya Dawa Tanzania MSD, ambapo amesema kuwa ni aibu kwa hospitali za serikali kukosa huduma kutokana na kukosekana kwa vifaa pamoja na dawa. Tujiunge naye Grace Semfuko.
Ummy Mwalimu ni waziri mpya wa wizara hiyo katika serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Anasema ingawa bado Tanzania inakabiliwa na huduma mbovu za afya, lakini haina budi kuboresha mfumo huo ili wananchi waweze kunufaika na huduma hizo. Ummy pia akazungumzia suala la ukosefu wa vyoo bora na salama na kuwataka wataalamu wa afya kutoa elimu ya vyoo kwa wakazi wote kote nchini.
Eneo ambalo pia ningependa kuambia kwamba kwangu mimi litakuwa ni la kipaumbele, hukuliweka kwenye taarifa lakini baadaye nikakuona katibu mkuu umeligusa, ni suala la sanitation facilities. Yaani mimi nimesoma taarifa moja nikasikia aibu kwamba Tanzania ni, I think, ndio the lowest in the world. It's below 10% watu ambao wana vyoo. Ni jambo hilo jamani, inabidi tuliangalie na ni Dr. Neema la kwako Kinga. Hey, I think we have to do something kwenye vyoo.
Naibu waziri wa wizara hiyo Dr. Hamisi Kigwangalla naye akasema ubunifu kwa viongozi hao utaleta imani ya utendaji kazi wa serikali kwa jamii.
Nini hasa tunaona tunaweza tukakifanya alternatively tukapata vifaa tunavyovihitaji kwenye mahospitali yetu kwa kutumia creativity. Kwa hiyo management ya taasisi hizi nyeti kama MSD, TFDA, MOI, Muhimbili, Ocean Road, mkishirikiana na CMO na wataalamu wengine hapa kwenye wizara, ni lazima muwe innovative. We expect you to be innovative. Mbuni mbinu mbadala za kuboresha mifumo tunaofanyia kazi, bila sana kutazama sana tutapataje pesa. Sisi tutapambana kudai pesa huko kwenye baraza la mawaziri, kwenye serikali, lakini kwa yale mambo ya muhimu sana sana.
Kigwangalla akatoa onyo kwa watendaji wasiozingatia maadili ya kazi zao.
Tunakubali na sisi ni Watanzania, ni wazalendo, na tunao watibu kwenye hospitali hizi ni ndugu zetu, na tunakubali. Kwa hiyo sasa ni mambo kama hayo ambayo sisi mtatuona wabaya, wengine sisi kama mimi mtaniona mbaya, kwa sababu kwa mimi binafsi, honestly speaking, sintokubaliana na mambo ya namna hiyo, maelezo ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi tutapeana muda, sababu nimeona waziri wangu anataka kuniachia hiki kitengo, mimi nitawakimbiza. You should expect that. I'm only 40 years old. So I can work saa 8 za usiku, naweza nikafanya kazi, Jumamosi nikafanya kazi, Jumapili nikafanya kazi, mpaka nione hali imetulia ndio naanza kula bata.
Baada ya mazungumzo hayo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akamalizia kwa kuahidi kuongeza bajeti ya afya katika wizara yake ili kuweza kuboresha sekta hiyo muhimu nchini.
Mahitaji ni 247 billion per year, lakini mwaka huu umetengewa 85 billion. Kwa hiyo haifiki hata nusu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi kama wanasiasa tutalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mjadala wetu mfupi na Mheshimiwa Naibu Waziri tumeona pia zipo njia nyingine za kuhakikisha kwamba tunaweza kutafuta fedha za kuweza kuongeza hiyo bajeti ya dawa.
Tayari Ummy Mwalimu na Hamisi Kigwangalla wameanza kazi wizarani hapo na kuzungumza na watendaji wa wizara hiyo huku wakiwataka kufanya kazi kwa weledi. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.